إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'd. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chetu, na pia ni matumaini yangu kwamba mzima wa afya. Maudhui ambayo tunayo ni ile ile inayosema migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Kama ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu, utakumbuka kwamba tulizungumzia mengi kuhusiana na migogoro, athari zake. Migogoro imetokea hata kwenye nyumba za watu bora kama vile kina Abubakar, Si hapo tu, imetokea mpaka kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Tukauangalia Uislamu unasemaje kuhusiana na mambo ya migogoro. Uislamu umehimiza migogoro inapotokea imalizwe, itatuliwe. Na migogoro inapojitokeza itatuliwe. Halafu pia tulijifunza kwamba hiyo hiyo migogoro ambayo ni tatizo pia sio kama watu wakigombana mke na mume ndio kwamba hawapendani. Ni kitu cha kawaida. Mtu anagombana na mume lakini bado anampenda, mtu anagombana na mke bado anampenda. Pia migogoro ni fursa pia ya mtu kujua matatizo ya mwenzake na kujijua yeye mwenyewe pia matatizo yake. Ni fursa pia ya kujua kitu gani anapenda mwenzako, kitu gani hapendi mwenzako. Naam, tukaja tukazungumzia khairu ilaji lilmushkilati zawjia, yani tiba bora ya matatizo au migogoro ya ndoa. Tiba bora ni nini? Tukasema kwamba huwa taarufu ala asbabiha litajannubiha, ni kujua zile sababu za migogoro, ili ukijua iwe ni sababu ya kufanyaje, ya kujiepusha na hizo sababu. Kama tulivyosema, Waswahili wanasema kwamba angalia ulipoanguka, usiangalie ulipo, angalia ulipojikwaa, usiangalie ulipoanguka. Kesho utakuja anguka tena kama ukiangalia pale ulipoanguka, maana kile sababu ya wewe kuanguka ni nini? Kwa hiyo leo mubasharatan, moja kwa moja tunaingia kwenye asbabul mashakili zawjia. Asbabul mashakili zawjia, sababu za migogoro ya ndoa. Asbabul mashakili zawjia, sababu za migogoro ya ndoa, sababu za matatizo ya ndoa. Wa aktharuha intishara, na tutaangalia zile ambazo ndo zilizoenea zaidi, yani zilizoenea sana. Sababu au migogoro, sababu za migogoro ya ndoa ziko nyingi, lakini kuna ambazo ndio aghlabia, ni mara nyingi ndo hizo ndio zimeenea sana. Ni zipi hizo? Tunaanza na moja ambayo inasema sababu namba moja ambayo inasababisha migogoro katika ndoa ni hii ifuatayo: suul ikhtiyari min qibali zawji au zawja. Suul ikhtiyari min qibali zawji au zawja min asbabi almashakili zawjia wa akthariha intishara.
Hiya suu likhtiyari min qibali zauji au zauja, ni ubaya kuchagua kubaya upande wa mume na upande wa mke. Nisikilize vizuri, hiki kuchagua, hiki kitu kuchagua, ukikosea kuchagua mwenza wako umeumia. Migogoro haitoishi nyumbani, kwa sababu hakuna mtu anayesababisha migogoro zaidi ya wewe na mkeo. Sasa kama mke amechagua vibaya kukuchagua wewe, huna sifa, au wewe umechagua vibaya, huna sifa, ukamchagua mke ambaye sifa hana, wewe mwenyewe umechaguliwa sifa huna, na wewe naye umemchagua ambaye sifa hana, basi usitegemee amani hapo nyumbani, tegemea gogoro. Maana ukipanda mchunga utavuna mchunga. Sasa wewe umepanda mchunga, huwezi ukavuna karafuu abadan. Hii ni sababu iko wazi kabisa. Kwa uzoefu wangu mimi katika kuzungumzia haya mambo ya familia, mihadhara ambayo naifanya, na mimi nakubaliana na hili jambo, kwa sababu hebu angalia, mtu kamchagua mumewe au kamchagua mkewe, hata umuhimu wa busu hajui. Ile kupigwa busu tu inaweza ikawa ni sababu ya kuleta migogoro nyumbani. Ndugu zangu, mniamini. Kwa sababu gani? Kuna watu apigwa busu na mumewe au apigwa busu na mkewe, asema ashuolo. Haya, ile mume kampenda, maana busu ni kitu ambacho mtu mpaka akikupiga busu kwamba anaonyesha kiasi gani anakupenda na nini, eh? Sasa mtu apigwa busu na mumewe au apigwa busu na mkewe, amwambie ashuolo. Ashuolo nyinyi mwajua, yani kama vile sijui tafsiri vipi, yani kama vile una nini basi, hebu mie. Wewe wapigwa busu na mpenzi wako asema hebu mie, yani kwamba lile halina maana. Haya, chenye maana zaidi ya busu ni kipi? Maana busu linapatikana kila sehemu. Ukitaka kula pia unaweza ukambusu mkeo alafu kwamba nipe chakula. Ukitaka kuingia nyumbani wambusu mkeo, ukitoka wambusu mkeo, kwenye mambo hayo mbusu mkeo, eh? Hata kwenye huzuni pia, mtu mpaka amekufa kwa kumpenda unafunua uso wake unambusu, kama alivyofanya Abu Bakar radhiallahu anhu alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanahangaika, masahaba wengine wamefikia paka kusema atakayesema Muhammad amekufa na mkata kichwa, huyu amepelekwa tu kama alivyopelekwa Musa huko nini. Abu Bakar kaingia ndani, maana alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbali, kana ghaiba. Alipokuja akaingia ndani mpaka chumbani kule kwa Mtume, akamfungua uso wake akambusu, maana akajua huyu ashakufa. Ndio akatoka nje akawahutubia watu. Sasa busu inaleta matatizo. Mwanao, kuna mtu aliulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi unawabusu watoto wako? Sema ambaye wewe una moyo gani wewe usiokuwa na huruma huu? Sasa nyumba zina ukame wa mabusu, na busu likiletwa ni hashuolo, laleta ugomvi. Kwa hiyo ni kwamba huyu anayekwambia hashuolo kwamba hajielewi, haelewi huyu. Sasa ndio ni mkeo, sasa ndio ni mumeo. Sasa wewe mwenyewe ili upendo wako ukamilike lazima umbusu. Sasa ukimbusu akwambia hebu niondokee mimi, pana amani hapo? Kipi utamfanyia kizuri zaidi ya busu? Kwa hiyo suul ikhtiyari min qibali zauji au min qibali zauji au zauja, kuchagua kubaya, kukosea kuchagua kwa mume na mke. Mume amemchagua mke siye, na mke naye amemchagua mume siye. Hapa tunachokitegemea hapa ni nini? Ni migogoro, gogoro. Hizi ni sababu sasa katika hadha ni sababu min asbabi mashakili zaujia, ni sababu miongoni mwa sababu zinazoleta migogoro katika ndoa, kuchagua kubaya. Maana mume haambiliki au mke haambiliki. Naam. Kwa hiyo fakathiru ma yanshau zawaj an taqarubin atifi wa laysa ala asasi dini.
Watu wengi kwa bahati mbaya wanavutiwa sana na uzuri wa mtu, au mtu mwenye mali, au mtu sijui ukoo wao ni ukoo wa kikweli kweli. Ndicho kitu ambacho wanakiangalia sana, hawaangalii ile misingi ya dini, wakati dini ndio inayomtengeneza mtu. Kama kule nyuma unakumbuka katika vipindi vilivyopita tumezungumzia wazi dini, yani kile kiwango cha dini, yani katika matatizo mengi yanadhihiri, athari zake zinaonekana katika yale mazingira ambayo dini ni ndogo, hakuna. Lakini kwa sehemu ambayo ina dini, sidhani kama migogoro itajitokeza mara kwa mara, lakini kujitokeza hata kama ni mara chache ni kawaida, kama tulivyozungumza, lazima, ni kitu cha lazima, hakiepukiki. Lakini angalia, kama umefuatilia vipindi vyetu, angalia ni mara moja tu, tadhakaru. Sasa ni kwa sababu wale ni watu walichaguana kwamba huyu ndiye na huyu ndiye, ni mara moja kurudi. Lakini ukimchagua mke siye, ukimchagua mume siye, ni mara moja kuingia migogoro, alafu migogoro ile kutatuka ni vigumu, kwa sababu nyote nyinyi hamko tayari kuitatua ile migogoro, na pia kila mmoja hajielewi. Maana mtu akiwa hana dini hajielewi, yani kama vile maisha, kama tulivyozungumza, maisha ambayo hayana dini ni maisha mabaya, ni kama vile wanyama. Sasa wanyama wapigana, alafu wakanani, wakaambia subiri kwanza, hebu bwana, sisi tumezaliwa baba mmoja mama mmoja, wakakaa wakaambizana. Sikufananishi na mnyama, hali iliyopo ndio hiyo. Kwa hiyo sababu mojawapo katika sababu zinazosababisha migogoro katika ndoa ni suul ikhtiyari min qibali zauja au zauji, yani ni uchaguaji mbaya kwa upande wa mume na upande wa mke. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba tuangalie sababu inayoleta migogoro, ndiyo tiba moja nzuri mno. Khairu ilaji lilmushkilati zawjia ataaruf ala asbabi yani ni kujua, yani tiba nzuri kabisa katika migogoro ya ndoa, tiba yake utatuzi uliokuwa mzuri ni kujua sababu zinazoleta ile migogoro. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ni hii hapa, suul ikhtiyari min qibali zauji au, na wengi wanafeli hapa katika kuchaguana, wanaenda kwengine kabisa. La yalbathu an taftara al-atifa ba'da zawaji bi ashhurin qalaqil. Watu wanapochaguana vibaya, mume siye mke siye, wakachaguana vibaya. Tunaposema mume siye na mke siye, kwamba wamechaguana kwa kutumia dhawabitun ukhra, yani vigezo vingine, sio zile malamih ambazo sio vile vigezo ambavyo sifa ambazo mtu ameelekezwa na dini. Maana dini, mambo yote safi yako kwenye dini, kwa sababu mwenye dini ni msafi, mwenye dini ni Allah. Inna Allaha jamil yuhibbul jamal. Allah ndio ameambia watu oweni, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, oweni wale ambao mwaona kwamba huyu bomba ana sifa ambazo zimeelekezwa na huyu Allah mwenyewe. Maana Allah ameelekeza, ametaka watu waoe, amewataka watu waoe, lakini matwaba ni wale ambao Allah kawaelekeza, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum. Yani mtumwa ambaye ni mu'min, ana dini ni bora kuliko ambaye hana dini, hata kama akiwapendeza kiasi gani. Haya ndio maelekezo, lakini tutafafanua zaidi baada ya mapumziko mafupi. Na mpendwa mtazamaji wa Africa TV, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea na kipindi chetu. Aliyekwambia uoe ni Allah.
Na huyo Allah hakukuacha, lam yatruka hamalan, hakukuacha hivi hivi tu, akakuelekeza nani wa kumwoa, yeye mwenyewe na kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nani wa kukuoa, nani umuoe. Lakini sasa angalia, watu wanafuata haya maneno ya Allah na maneno ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba oweni, lakini nani wa kumuoa, maelekezo ya Allah na mtume wake Muhammad hawayafuati. Ndio kunapotokea kizaazaa, tunapata hii sababu ya kuleta matatizo ambayo ni suul ikhtiyari min qibali zauji au zauja. Kwa hiyo fuata maneno ya Allah, oa unayempenda mzuri, usioe mbaya. Allah akwambia umuoe mbaya, oa mzuri. Awe mtoto anang'aa na macho kama gololi, ana midomo kama zambarau, mtoto ana mahips, mtoto akitembea sijui vipi, mtoto namba 8, lakini dini iwepo. Hivi vyote hivi viwe kuna hiki kitu dini, huyu atakuwa ni mwana mzuri. Na kama hivi vyote havipo, lakini kuna dini peke yake, dini imebeba vitu vyote hivi. Lakini bwana, watu hawataki bwana, wana mambo yao. Shetani akwambia usende huko, hizi sifa ndio hizi, alafu migogoro haiishi. Ndio unapokuja kusema ndoa ni utumwa. Ndoa ni utumwa wewe. Ndoa, utulivu uko kwenye ndoa, hukupata mtu, ulikurupuka. Lakini kwa wale ambao waulize ambao hawakukurupuka, watasema ndoa ni utumwa, atakutia makofi. Kwa hiyo kama watu watachaguana vibaya, la yalbathu an taftara alatifatu ba'da zawaji bi ashhurin qalaqil. Kwa hiyo ni kwamba si muda mrefu hii ndoa hii haitokaa muda mrefu, tayari mapenzi yatapojaa, mapenzi yatafifia baada ya miezi michache tu, na haya tunayaona, maana watu hawakuchaguana vizuri. Tunaposema kuchagua vizuri ni kwamba ni kumchagua mume, kumchagua mke kwa sifa ambazo ameelekezwa na dini yake, na mke naye kumchagua mume kwa sifa ambazo ameelekezwa na dini yake. Huku ndio kuchagua kuzuri. Kinyume chake ni kuchaguana kubaya. Ndio maana ndoa haichukui muda, mapenzi pia hayachukui muda, ni baada ya miezi michache tu tayari kumekucha, migogoro imeanza. Si walio wanajuzi tu hawa, Si walio wanajuzi hawa, mbona leo tena hata miezi mingapi haijafika, pengine hata ujauzito pia mtu hajachukua, hata watoto hajapata, tayari watu tayari waachana. Mlikurupuka, msikurupuke. Hii taasisi ya ndoa hii watu wasiifanyie mchezo bwana. Hii ndio khaliyatul ula, ndio sehemu ya kwanza hii katika jamii. Kwa hiyo lazima iangaliwe, ndio msingi. Tukitaka tupate jamii nzuri, lazima familia ziwe nzuri, hatimaye tutapata dola iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo wama yalbathu an yakshifa zawjatu anna bainahuma bunan shasia fi lakhlaqi au lmizaj au lthaqafati au lmuyul. Kwa kuchaguana vibaya, si muda mrefu, haupiti muda mrefu, kila mmoja kati ya mume na mke atagundua umbali alionao yeye na mwenzake. Yaani mko karibu lakini mko mbali. Ni ile tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Watu unawadhania wako pamoja, lakini mioyo yao iko tofauti kabisa, wako mbali mbali kabisa, lakini mwaona wako pamoja. Sasa watu namna hiyo wataishi kweli? Ni kuchagua na kubaya. Hii ni sababu katika sababu zinazosababisha migogoro katika familia, migogoro ya ndoa, kuchaguana vibaya bila kufuata dhawabit, vigezo ambavyo mtu ameelekezwa na dini. Dini ndio iliyoelekeza watu waoe, ikaimiza, ikakataza zina, lakini ikaelekeza nani wa kumwoa. Kwa hiyo watu wakichaguana vibaya, basi si muda mrefu ule uhalisia utaonekana. Maana watu kuna ile almudaha atadhahur, yani kwamba kuact.
Mtu anaweza aka-act kwa mchumba wake kwamba yeye ni mtu mzuri, mkarimu, mwenye heshima na adabu, ana act. Na mwanamke naye vile vile. Lakini uhalisia wa tabia utaonekana ndani ya ndoa. Pale ndio mwakijo, mchoyo atajulikana pale, mwenye roho mbaya atajulikana pale, maluni atajulikana pale, kila kitu. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa makini unapotaka kuoa, kuwa makini unapotaka kuolewa, usije ukakutana na kizaazaa hiki. Maana ndoa ni raha bwana. Kwenye ndoa kuna utulivu wa nafsi, lakini wewe utaiona ndoa ni mbaya, kumbe aliyesababisha ni wewe mwenyewe. Sababu ni suul ikhtiyari min qibalik, ni kule kuchagua kubaya ulikochagua wewe mwenyewe. Naam. Ehe. Kwa hiyo muda haupiti ndio watu watajuana, huyu ana tabia mbaya, ana roho mbaya, huyu mchoyo, huyu hana maana. Pia utatambua pia ile thakafa yake, elimu yake aliyokuwa nayo, upendo wake kwamba ni upendo feki tu. Wakathura ma yanshau zawaja anil ijabi aljamal. Lakini alafu pia watu wamekithiri sana, yani katika kuoa kwao wanaangalia uzuri, uzuri wa sura na uzuri tu wa sura. Uzuri uko aina nyingi. Kuna uzuri hisi na uzuri maanawi. Uzuri hisi ndio uzuri wa sura na nini, na uzuri maanawi ni uzuri wa dini. Dini huwezi ukaikamata kwa kusema hii ndio dini hii hapa. Ni dini ni kitu maanawi. Sasa sura kama ipo ndio, kwa sababu sura inatakikana, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ukitaka kuoa ukaangalie, maana vijana wanasema reception, maana hii ndio sehemu ambayo ukiiona wafurahi, wataka busu. Maana so ndio ukachukue mtu busu alipigiki. Maana kuna wengine hapa usoni huwezi ukapiga busu vile, maana unapiga busu kitu unachokipenda kimekaa vizuri, maana lile busu lako asali nastahiki kulipeleka pale. Lakini kuna nyuso nyingine hazipigiki busu. Kwa hiyo uzuri una nafasi yake katika kuchagua, lakini uzuri huu uambatane na dini. Uzuri bila dini ni balaa. Kwa hiyo wengi wanafurahishwa na uzuri. Kwa hiyo uzuri peke yake hautoshi, yani yaktashifu baadahu anna aljamal aljismi yahmilu qubhan nafsiya wa dimamatan khalqiya au khuluqiya. Yani wengi wanaochukua huo uzuri wa sura, lakini baadaye kinachogundulika baada ya muda ni kwamba huu uzuri wa sura huu umebeba ubaya wa nafsi, yani umebeba roho mbaya kweli kweli. Mke huyu ni mzuri wa sura ukimtazama kweli, au mume huyu ni mzuri wa sura ukimtazama, lakini kumbe atakuja kuwa ni mfedhuli mkubwa kwa wazazi wako. Sasa akiwa ni mfedhuli kwa wazazi wako, wewe una raha gani? Hawapendi wazazi wako, anawakosea adabu wazazi wako, hajui thamani ya wazazi wako, hajui thamani ya ndugu zako. Haya, kuna uzuri tena hapo? Akwambia wale wazazi wako mimi siwapendi bwana. Kwa nini wapendi? Siwapendi tu, nafsi yangu mimi mwenyewe najiona siwapendi tu. Haya, we uzuri huo? Mtu akwambia ampendi mamio, hampendi babio, hampendi nduguyo, baba mmoja mama mmoja. Kuna uzuri hapo? Wakija nyumbani hata kuwapa juisi hawapi, hawapa maji tu basi. Juisi zipo kwenye friji, lakini wakija wengine watapewa soda nzuri nzuri, juisi nzuri nzuri za ukwaju na nini. Uzuri wa sura, lakini umebeba kubha nafsia, ubaya wa nafsi, nafsi mbaya. Wadigo wanasema yani, sio wasema yani roho gani nyifu, roho nyifu. Kwa hiyo huku kuchagua vibaya ndio kuna sababisha. Sasa ikiwa mtu hampendi mamio, hampendi babio, hawapendi ndugu zako, na wewe ni mtu umekamilika, una akili na busara zako, wapenda ndugu zako, je, patakuwa pana usalama hapa nyumbani? Kuna usalama. Mtafute mtu ambaye unachokipenda na yeye akipenda. Unachokipenda na yeye anakipenda. Sio wachukua mtu ni mzuri wa sura lakini amebeba roho mbaya.
Tabia mbaya. Alafu wengine wanakurupuka, wanawaoa, yani vigezo vyao vya kuoa, vya kuchagua ni mwanamke mwenye pesa, tamaa ya pesa. Sasa ile pesa wewe wajua atakupa ile hela yake, akiwa bakhili akamwambia, wewe umenioa mimi, watakiwa unilishe, univishe kila kitu, hela yangu mimi nimesomeshwa na wazazi wangu, hii inawahusu wazazi wangu na washughulikia wazazi wangu na ndugu zangu. Wewe umenioa ni kwamba tayari umejikamilisha, hela yangu tafadhali bwana, nakupenda sana mume wangu, lakini hapa kwenye hela yangu usiiguse. Nakupenda sana, I love you my honey, my husband, my wife, my husband, lakini pesa yangu sitaki nayo. Je, mahaba yapo hayapo tena? Gogoro litakuja haliji gogoro? Maana kile ambacho ulikuwa ukitarajia kukipata ndio kwisha, kwishnei, kwisha, ukipati. Mwanakike amekaza na huna ruksa ya kuchukua mali yake bila idhini yake popote pale, si kwenye dini wala si kwenye sheria za nchi. Huwezi ukachukua mali ya mkeo. Naam. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Africa TV, miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha migogoro katika nyumba, migogoro katika ndoa ni kuchagua kubaya. Aidha mume amechagua mke kwa sifa ambazo sizo, au mke amemchagua mume kwa sifa ambazo sizo. Nadhani kwa leo tuishie hapa. Kwenye kipindi kijacho tutamalizia kuielezea hii sifa, alafu tuingie kwenye hii sababu, alafu tuingie kwenye sababu nyingine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astaudiukumullah.